Tukisalia katika uzi huo huo, mtazamaji, serikali imeimarisha kampeni ya uhamasisho kama mojawapo ya juhudi za kukabiliana na msambao wa virusi vya korona. Waziri wa masuala ya Afrika Mashariki na ustawi wa kanda hili Adan Mohammed aliongoza shughuli ya kuwahamasisha madereva wa malori ya masafa marefu huku kuhusiana na jinsi ya kujikinga kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika kituo cha kupima madereva virusi vya korona kilichoko katika eneo la Miritini huku kaunti ya Mombasa.
Wizara ya Afya imebuni vituo vya kupima madereva ugonjwa wa korona na ikaimarisha upimaji wa virusi hivyo kwa madereva wa malori ya mizigo, huku ikijizatiti kudhibiti msambao wa virusi vya korona, ugonjwa ambao unaendelea kuhangaisha ulimwengu. Hata hivyo, madereva hao wamepinga masharti hayo mapya, wakitaja foleni refu katika vituo hivyo vilivyowekwa. Ijumaa, Waziri wa Afrika Mashariki Adan Mohammed alijumuika na madereva hao katika kituo cha kupima madereva virusi vya korona cha Miritini na kuwapa mawaidha kuhusu jinsi ya kujilinda na kuzuia msambao wa COVID-19. Adan aliwapongeza madereva hao kwa mchango wao katika jitihada za kukabili janga la korona na akawahimiza kupimwa kila baada ya siku 14 na kupata cheti cha kuthibitisha wako sawa ili kurahisisha safari zao. Kampeni hiyo itatekelezwa kule Malaba ambako serikali itasambaza barakoa 10,000 kwa madereva.
And we will make sure that we will increase the testing capacity for drivers to enable cargo to move much faster. The reason why we have blockages at Malaba is because people cannot get tested quickly enough here. So they want to go and watangulie watafute test ingine upande hiyo.
Wakati huo huo, shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na wakfu wa Safaricom limesambaza chakula na bidhaa nyingine kwa watu walioathirika na mafuriko na ambao sasa wamo kuambukizwa virusi vya korona huko Baringo Kusini.
The families that have been affected by the flood is now over 2,600 households all across the two lakes and the general floods from as a result of Perkerra River. And the institutions that we have lost, it's now almost 9 institutions that we are losing as a result of these floods. So it's a big challenge.
Huko Busia, zaidi ya watoto 80 wa umri wa kwenda shule walikamatwa baada ya kufumaniwa wakibugia mvinyo katika mtaa mmoja mjini humo kinyume cha maagizo ya Wizara ya Afya ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Matayos Joseph Onyango alisema watoto hao wa umri wa kati ya miaka 10 na 20 walikuwa wakisherehekea nyumbani kwa jamaa mmoja aliyekwama nchini Uganda kutokana na vikwazo vya COVID-19.
Came across a crowd of young people who are dancing and making merry. Some of them managed to escape upon seeing the officers. However, 82 of them were arrested.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.